Vipi ndugu yangu?
Ah, safi brother, kwema?
Kama kashinga
4,000 tu brother.
4,000 imekujaje?
Eh, tumekubaliana 2,000 mbili, jumla 4,000. Wasi wako wawili.
Huyu nani tena naye?
Baby, huyu mfanyakazi wetu.
Sasa unaanza kuniletea mabeki tatu geto. Wewe na wewe unazingua wewe.
Kama unasusa tena.
Ah, nikuja na beki tatu tena. Ah, shukeni sasa. Wewe si umetaka uje na beki tatu.
Msemi sasa.
Bora hata angekuwa mweupe beki tatu mwenyewe mweusi.
Okay, shukrani bro.
Ah, tangulia tena. Wewe beki tatu si uingie, unaniletea rugaruga geto eti kinaganda huko. Kumbe kina kishundu. Kumbe kabeki tatu kana kishundu. Nkakasumbue huko. Mbona ndugu yako ajiongezi sasa kama chiza ameganda tu.
Bibi, lakini mzoee tu. Huyo ndo alivyo.
Unaona hapa kuna mtu wa kumzoea, yaani mtu anaona kabisa hapa kuna menyu anaganda. Shemeji, kakae pale sebuleni tuna maongezi.
Mimi hamna, ameniambia nije nimsubirie.
Ndo mmepangana hivyo sio?
Hamna, mimi sijampanga hivyo. Kwani kama kuna shida gani? Napenda kuongea.
Sikia sasa. Hem, kamchukulie juisi anywe akakae nje. Mchukulie juisi au maji.
Ngoja nikakuletea maji nakuja saa. Baki na shemeji yako. Nakuja sasa hivi. Ngoja nikuletee maji.
Wewe. Una mpenzi?
Ah ah.
Sasa wewe mkubwa hivi na hicho kishundu una mpenzi? Huoni kama unatia aibu kikao cha wanawake?
Bado sijaolewa.
Mabeki tatu mnakaribishwa vijijini huko. Sikia sasa shemeji. Ona. Njoo kidogo nakufanyia masaji.
Mimi mama ananiambia nitabeba mimba.
Sikia sasa, njoo ulale hapa juu.
Tena anajua kufanya nini hivi ili?
Kibeki tatu kina maguvu si cha kijijini. Sogea basi huko.
Sitaki.
Wewe naona unaleta maguvu. Sasa unakuwa kama litoto bana, sikia njoo bana. Siri siri